Yako ya Chuga hiyo ilienda sana viral, baadaye ulimshirikisha Rayvanny, na nakumbuka last time ulikuja nikakuuliza, tukiachana na Rayvanny, labda pengine kuna msanii yeyote ambaye do you wish pia kufanya naye collaboration kubwa kama ambayo pia ilivyoenda. Unajua ni ngoma ambayo pia tuseme imeenda sana. Mimi nimezunguka mikoani, nimeenda Mwanza, nimeenda Mbeya, nimekutana nayo sana kila mahali.
Kila mahala kwenye mabasi, kila kitu. Sasa mbona sijalipwa miraba ya kutosha?
Hawajakulipa?
Hamna kitu wote. Hata nikiulizia ni hivi hivi.
Kwa maana hiyo ngoma ya Chuga hiyo haijakulipa kihivyo.
Ndio maana siwezi nikamshauri eti mtoto aje kuwa mwanamuziki. Japokuwa anapigania watu walipwe vizuri, lakini siwezi nikamshauri mtu aache skuli aje kuwa mwanamuziki. Huku ni pagumu. Yaani wewe ukitaka mambo yako ilainike, kata kiuno. Lakini ukitaka kusoma wewe soma, maliza shule, kapige makazi ofisini. Huku ni noma. Huku unaweza ukawa na mahiti. Watu wengi wana mahiti kibao. Kuna ma legend wana mahiti kibao, kina Dully Sykes, kina Soggy Doggy. Doesn't make you, yani ndio kama unavyoambiwa lazima upewe mchongo. Kwa hiyo unaweza ukapewa mchongo ukachorongwa ukapewa hela. Na hiyo ndio hivyo.
Chorongo unamaanisha nini?
Si kama anavyochoronga yale matundu, unawekea mabaruti alafu unapiga baruti natoka mawe. Wewe mchorongo akikiwa baruti akilipuliwa mawe hayo hapo. Anakaa kwenye swimming kila kitu.
Kuchorongwa, watu wanachorongwa sana.
Si ndo maneno yanavyosemekana, yani kuna maushetani yanafanyika ndo unaona watu wako juu. Kwa hiyo sababu pia mimi na experience ya kuwa na hit na bado michongo inaikuja sawa, hiyo kampuni imeleta angalau hela, lakini sijachorongwa.
Fido, unaniambia wasanii waliotoa hiti hapa kibongo bongo hawajalipwa kihivyo ambavyo tunavyoona sisi mitandaoni? Sababu anasema bana, nimepiga views nyingi, lakini hapa lazima msanii atakuwa ameingiza mkwanja mrefu. Ndio mambo tena kuchorongwa.
Hata siku hizi views za YouTube wasanii wengi wana fake, zinazidishwa tu. Most of your views YouTube ni fake. Sasa mtu kama anaweza kukwambia eti ana view milioni 2 ndani ya lisali moja, au watu milioni 2 waliangaliaje hiyo nyimbo? Kwa hiyo namba zinazidishwa tu. Na hata hizi namba za YouTube sio a lot of money that to make people. Sijui mauchawi manini. Lakini sisi tunamuomba Mungu tu.
Okay. Sawa, speaking about mziki bana, kila mtu amekuwa anajigamba sana. Nimeona juzi kati bana, ni producer S2kizzy anasema kwamba yeye ndo msanii ambaye, I mean yeye ndo producer ambaye pia sasa hivi ameifanya game ya mziki wa bongo uende viral, yani uende producer yoyote bongo anaweza katokea kama producer kama S2kizzy. Umeiona kauli ya producer S2kizzy?
Sasa hizi katoka juzi tu. Sasa watu ambao walioanzisha muziki kina P-Funk na kina Nature, hao ndo maproducer kusema best, kina Master J. Kina nani wale walikuwa kwenye ile Bongo Star Search? Nani?
Master J.
Master J, hao ndo maproducer, but hao mabisho wanaekaeka manywele hao sijui na wao kama wasanii hawaeleweki. Tega couple hit ambazo hizo hit zao wanagonga mapiano dugu dugu ndo sasa ndo nini. There's a real producers man. Unagonga feelings kweli, kama ukimsikia DX, ukimsikia P-Funk, watu wenye history kwenye music but they don't talk. No, kwa hiyo hao labda kelele tu. S2kizzy ametengeneza nini? S2kizzy baby. Hamna kitu wote.
Si amefanya hit ya ngoma ya Koma Sava.
But it doesn't make him the best. Kwa Comment Ça Va useme you're the best producer in Tanzania. Comment Ça Va is not even a language of Tanzania. It's a French huko. Unanielewa mjomba? So it doesn't make him a best if he makes some hit for Diamond that is the best in Tanzania. Kuna maproducer ambao walikuwepo toka kitambo na wanafanya vizuri. Huyo S2kizzy yenyewe akiambiwa agonge beat hata na Chizan Brain anakimbia. Unanielewa? Namjua Chizan?
Chizan Brain namjua yeye.
Those are real producer. Not hao makudu kudu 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 kudu. Kidole ya nyoforo anasema yeye nimekuwa the best. Kivipi? Kuna ma legend ambao waliupambania muziki ukatoka Tanzania wakautengeneza muziki wa Tanzania, kina P-Funk. Hao kuna maproducer wale wanatakiwa wapewe ndo. Kwanza wao wanatakiwa waheshimu wale.
Not you come out in 2000 and say you're the best. No.
Kafanya ngoma na Weusi zimeenda sana.
Zipi sasa ngoma ipi?
Ngoma kibao za kina Nikiwa Pili, za kina Joh Makini.
Imefika kwenye view za Chuga hiyo? Imefika view za Chuga hiyo? Imehit kama Chuga hiyo? Ukinipa hilo jibu nitakwambia labda even what he makes is not the best. Eh? Do you hear, because kuna maproducer wengi tu wanaweza kutengeneza beats. Ana respect. Kwa hiyo sasa yeye sijui labda ni vipi. And it doesn't make him the best hata kama akitengeneza nyimbo ya nani. Kama ilifanywa mashindano ya maproducer alafu akatanguliwa kweli akashinda wao wengine wote, tutasema, lakini ilifanyika mashindano ya maproducer,
Kapiga hit kibao za kina OMG, wa kina Young Lunya.
labda ana hiti kama ya demo ameingia period kwa muda kidogo afu anatoka, inakuwaga hivyo. Hiti ipi hiyo jomba? Dogi yenyewe anaingia hiti, anapigwa pale ikiisha mabao wewe. Hiti ipi sasa? Hiti comes and go. Sawa, hata hii hiti yangu inaweza pia ikacome and go. Doesn't make nikasema DX is the best because he makes Chuga hiyo. Hatujawahi kufanya mashindano ya maproducer kumtafuta the best. Na lazima wale ma legend walioanzisha mziki wapewe respect yao. Inajulikana Tanzania, P-Funk ni producer mkubwa sana. Au
For real, yeah.
huyo mimi ndo naweza nikasema ni best Tanzania. Mpaka nao yule mtoto S2KIZZY hawezi kusimama na P. Hata wakipewa table moja hivi atagonga makorokocho, pia atagonga biti. Sasa hizi anataka mabakuli bakuli anguke makoko.
Lakini pia hajapeleka international.
Kupenya international ndo vipi? Na maana kaolewa na yeye na P Diddy au? What is international man? Mpaka upite kwa P Diddy au? Sikuelewi, unajua mjomba. What is international man?
Si ngoma yani kulia international.
Yeah, so what do you mean international? He was the number one in the Billboard? Did he have any number one song in the Billboard? In the world?
Ngoma Majani imelia Marekani hivi.
That's why tunasema Majani ni best hapa Tanzania. Yule hawezi kuwa best international. Yule hawezi hata shindana na nyoka wa Dre. Mfagiaji wa kwenye studio ya Dre huyu hawezi shindana naye. Unasoma? Kwa hiyo sawa ametengeneza beat lakini aseme yeye ni the best. Maybe is good. But the best tunawajua wako kina P-Funk, wako kina Cheese and Brain, yani vichwa haswa.
Akikupa ofa ya kufanya ngoma pale utafanya? Pluto pale.
No, mimi siruhusiwi kurekodi studio yoyote zaidi ya DX na P-Funk.
Kwa nini?
Kwa sababu niko lebo. Wala mi sio mraka, mi sio malaya. Naweza kutafuta tafuta maproducer. No, I'm not looking for him and I don't need him to give me, I don't need nobody.
Hatujasikia tena ngoma katikati hapa Fido vipi?
Itakuwa usikizi redio wala uingii mitandaoni. Mimi ndo nakimbiza Arusha nzima, usiku mbaya ni mbaya tu. Hujasikia hizo ngoma?
Sasa hiyo si imetoka muda kidogo.
Na muda kidogo kuna ngoma nimeachia jana na mzungu kichaa, hujaona?
Hiyo nimeona ya.
Sasa nini kesho tena naachia video nyingine. Kesho kutwa tena iko nyingine. Tumepiga na Majagi video tatu.
Ya.
Naweza nikakuonyesha nazo kwenye ziko kwenye simu kanitumia kazi ziko.
Majagi mtu mbaya kabisa.
Ndio maana nakwambia I don't need no producer ambaye anajiremba remba. The producer ambaye sijui na yeye anatokea kama msanii swaga, sijui ni model, sijui ni producer. We don't even understand what the f is that. No serious. Lakini sitaki producer.
Sasa si Marekani wewe inabidi aonekane msanii.
Then you have to go see in, live in, he's from America.
Ni Mtanzania.
Sasa huyu si Harmorapa. Huyu ni Harmorapa. My brother is Lil Wayne, I live in, but yuko hapa. His dream is there. I'm going every day huko, every day.
Kwa hiyo S2kizzy ni Harmorapa.
Every day mi naenda huko Maholland, mawapi, mawapi, where I'm from. I'm still Tanzania. I can say, oh, mi ni swaga kutokana nimeenda Holland siku moja au nimeenda nini. Kule ni kwanza ni pakiboya. We don't even need to copy their system au tujirai kama sisi tradition yetu sisi wa Afrika ni nzuri. Kwa nini tuanze ndio hiyo tunaanza kusuka sijui kuweka manguo mtu anavaa nguo kaa jagi.
Nini hizo? Are you a producer or you design? Kwa hiyo mwisho unakuja kuishia wanafuatwa na mashoga kibao hapo nyuma. Msururu wao ni mashoga. Sijui, lakini kwa huku dami naona yani ushoga ni wazi wazi. Na wewe mwenyewe si unaona. Wana ndio hivyo wanaanza kujiremba, wanajiremba, mwishoni wanataka kuwa kadada sasa kabisa.
Ah, hatari.
Na ndio hivyo kwa sababu Arusha kweli hatuoni mambo hayo sana. Kama mtu unamuona kabisa mwanamke lakini mwanaume but you is like a girl. Yaani ukimuona kwenye mtandao ni mwanaume but mwanamke kabisa. Hata sijui nafundisha nini watoto.
For real, yeah.
Yeah.
Mambo yamebadilika sana sasa hivi bana, ukiangalia mitandaoni vitu unaogopesha Fido.
Yeah, inafundisha vijana vibaya sana.
Sawa Fido, by the way, wewe ni baba sasa hivi na tunatengeneza mazingira gani ku maintain sasa kizazi kipi ambacho pia kizazi chetu ambacho kinakuja, tunatakiwa tuwalee watoto wetu kwenye mazingira yapi kwa ajili ya kuepukana na vitu kama hivi?
Mitandao tu yani watoto wasio wanaachiwa simu sana. Sababu pia mitandao ndio imechafuka sana. Na pia mzazi anatakiwa ajue mazingira ya kumweka mtoto wake. Jinsi unavyomlea yani ya. Utakuwa unamlea mtoto kwenye mazingira ya mazoezi, michezo, nini, ya, vitu kama hivyo. Mtoto asikae kae kilezilezi akachezea mitandao, ataona vitu ambavyo havifai.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.